Mwandishi anaitwa George Clason. Sasa nimetamani sana kushirikiana na wewe tukichambue kitabu hiki kwa pamoja, tuseme kwa pamoja, ili tupate kitu cha kujifunza kutoka kwenye hiki kitabu. Sasa kitabu hichi kilichoandikwa na George Clason kinachoitwa The Richest Man in Babylon ni kitabu ambacho kina zaidi ya miaka 100. Kimekuwa published mwaka 1926 na kinalenga zaidi kutoa ushauri wa kifedha kwa kutumia mifano ya kimafumbo, kwa Kiingereza nasema parables. Sasa katika kitabu hiki mifano inatumika kuelezea mji mmoja wa zamani maarufu sana ulikuwa unaitwa Babylon, tunaweza tukaita Babeli kwa Kiswahili, ambapo mhusika mkuu katika kitabu hiki ni jamaa mmoja anaitwa Arkad. Nitakuelezea habari za Arkad. Sasa huyu Arkad ndo ambaye amejaribu kueleza, ametumika kama muhusika wa kueleza sheria saba za fedha, wameziita cures. Sasa kitabu hichi kinamtaja Arkad kama alikuwa ni mtu akifanya kazi ya kukopi karatasi, kwa Kiingereza tunasema kuscribe. Zamani palikuwa hamna printer, kwa hiyo kilichokuwa kinafanyika ni kwamba kunakuwa na mtu ambaye anaandika kwa mkono kutoka karatasi moja kwenda karatasi nyingine, au labda anasikiliza watu wanaongea, basi anaandika. Sasa huyu Arkad ndo alikuwa akifanya hiyo kazi na kiuhalisia huyu Arkad alikuwa ni maskini wa kutupwa ambaye baadaye ndo akaja kuwa tajiri mkubwa, ndio ambaye anatufundisha hizo sheria saba za fedha. Sasa Arkad aliishi katika mji wa Babeli, huo unaoitwa mji wa Babeli, na ndiye ambaye aliwafundisha watu wa Babeli hizo sheria saba tunaita seven cures. Sasa alifundisha jinsi ya kuzalisha pesa na utajiri. Pia aliwafundisha sheria tano ambazo yeye aliziita laws of gold, sheria tano za dhahabu na njia ya kulinda na kuwekeza utajiri wako. Sasa kwa mujibu wa mwandishi George Clason, Babeli ulikuwa ni mji tajiri kipindi hiko, na kuwa tajiri mji huo ni matokeo ya hiyo watu wa Babeli kuelimika sana juu ya usimamizi wa fedha zao na namna ya kuzizalisha fedha zake, kwa sababu watu wake waliamua kuthamini thamani ya fedha, sawa sawa, na pia wakafuata mafunzo ya huyo anaitwa Arkad. Sasa msingi mkuu wa ushauri wa Arkad upo katika mambo muhimu sana. Jambo la kwanza ambalo ameliongea kwa msisitizo kabisa ni lile la jilipe wewe kwanza. Anasema pay yourself first. Alafu akaongea kuhusu kuishi ndani ya uwezo, yani mtu aishi ndani ya uwezo wake. Lakini akaelezea kuhusu kuwekeza sehemu ambazo unazielewa, yani unauelewa nao, kwamba sio kila sehemu unaweza ukawekeza tu, unatakiwa uwekeze sehemu ambayo unauelewa nao. Lakini pia akaongelea kuhusu kuupa muda uwekezaji wako, kwamba ukishawekeza sasa usitegemee kwamba umewekeza leo basi kesho utaanza kuona matunda, kwamba upe muda uwekezaji wako. Lakini pia akaongelea kuhusu kumiliki nyumba kama sehemu ya kuweza kufikia uhuru wa kifedha. Sasa mwanzoni kabisa mwa kitabu hiki huyu mwandishi anaonyesha kwamba kuna watu wawili marafiki zake. Mmoja alikuwa anaitwa Basir, mwingine alikuwa anaitwa Kobi. Sasa mmoja alikuwa mchonga matairi yale ya farasi. Unajua kipindi hicho usafiri mkubwa ulikuwa ni mafarasi wale. Ndio Waingereza wanaitwa chariot builders. Alafu mwingine alikuwa ni mwanamuziki. Sasa mwandishi George Clason anaonyesha hawa watu wawili walichoshwa na hali yao ya umaskini. Walikuwa wanafanya kazi lakini hawaoni maisha yao yakibadilika. Hivyo wakajikuta wakasema okay, wakakusanyana wawili na marafiki zao wengine wakasema okay, twende tumtafutie mtu ambaye anaweza kutusaidia kutukwamua kutoka kwenye hii hali ambayo tulikuwa nayo, hali hatuoni pesa, yani tunakusanya pesa lakini hatuoni faida. Kwa hiyo wakakusanyana wakaenda kumtafuta jamaa ambaye ndo alikuwa anaitwa nani? Anaitwa Arkad, ambaye huyu sasa kwa wakati huu ndio alikuwa tajiri mkubwa kabisa katika mji wa Babeli. Sasa lengo la kumtembelea ilikuwa ili awape ushauri wa namna gani wanaweza kuwa matajiri kama yeye.
Maana walikuwa wanajua kabisa kwamba Arkad alikuwa mtu maskini kama wao. Na kazi yake ilikuwa ni kukopi tu document. Sasa leo hii hebu yule mtu aliyekuwa secretary, yule aliyekuwa mtu kazi ya kukopi copy tu document, leo hii tunamuona ana pesa nyingi. Amefanikiwaje kufikia hapa? Sasa huyu Arkad alikuwa ni mtoto wa mfanyabiashara, lakini pamoja na kwamba alikuwa ni mtoto wa mfanyabiashara, lakini hakuweza kulisi chochote kutoka kwa baba yake. Hakulisi hata shilingi 100. Sawa, lakini alikuwa na hamu sana ya kupata utajiri. Lakini mwisho wa siku akaja kugundua kwamba siri ya mafanikio na mpaka kuwa tajiri. Sawa. Kwa hiyo alianza kazi kama sekretari, huyo mtu wa kufanya hiyo kazi ya kuscribe, na mshahara wake ulimtosha tu kula, kuvaa na makazi, kama ambavyo tunajua kazi zetu hizi, watu wa kipato cha chini etc. Kwa hiyo Arkad alikuwa mtu mwenye shauku sana ya kutaka kujua namna gani anaweza kufanikiwa. Sasa akaenda kukopa pesa kwa jamaa mmoja ambaye alikuwa anaitwa Algamish. Huyu jamaa akamwahidi pesa, akamwambia okay, mimi nitakupa nini? Nitakupa pesa. Sawa, lakini alimwambia kama ukikamilisha kazi yangu. Huyu Algamish alikuwa na kazi ya kukopi madokumenti mengi sana. Sasa akamwambia kama ukifanikiwa kumaliza kazi yangu, mimi nitakukopesha hiyo pesa. Arkad akakubali na ile kazi. Akaanza kuifanya ile kazi, lakini mwisho wa siku hakuweza kuimaliza kwa wakati. Sasa Arkad akarudi tena kwa Algamish. Pamoja na kwamba ameshindwa kumaliza ile kazi, akarudi kwa bwana Algamish, akaanza kumpanga tena, yani ili afikie mafanikio yake fulani fulani. Akamwambia, sikia Algamish, hii kazi ikitokea kwamba mimi nikiendelea kuifanya kwa juhudi na maarifa, hii inaweza kaisha usiku huu. Yani maana yake alimwahidi kwamba anaweza akaifanya usiku kucha. Kwa hiyo mpaka kufikia labda asubuhi hiyo kazi itakuwa imefanya nini? Itakuwa imeisha. Lakini sasa akamwomba amfanyie jambo fulani. Akamwambia sasa iwapo nikimaliza hii kazi itabidi unifundishe njia za kufanya ili na mimi niwe tajiri kama wewe. Sasa Algamish akasema okay, akakubalia. Kwa hiyo akaingia makubaliano. Sasa yale makubaliano yalivyoingia ndivyo ambavyo Arkad akapata hamu na shauku. Akasema okay, ngoja nifanye hii kazi. Basi Arkad akakomana ile kazi mpaka akamaliza usiku ule ule. Akarudi tena kwa Algamish sasa akiwa amemaliza ile kazi. Akamwambia okay, nimeshamaliza, turudi kwenye makubaliano yetu. Sasa Algamish hakuwa mtu mbaya, hakuwa mtu wa ahadi za uongo, akasema okay, inabidi nitimize ahadi yangu. Kwa hiyo akaanza kumfundisha Arkad jinsi ya kusimamia fedha. Sasa baada ya muda Algamish akaona kwamba Arkad ameiva, amejifunza na kuelewa vizuri mambo ya fedha. Na ndio mwisho wa siku Algamish akamfanya huyo Arkad kuwa msimamizi wa mashamba yake, mali zake, sawa, akawa anamlipa ujira wa kazi hiyo hiyo. So kutokana na kuwa kwamba jamaa alikuwa secretary, akatoka kutoka kuwa secretary akaja kuwa meneja, maana yake anasimamia mashamba ya Algamish. Sasa hapo ndipo Arkad akaongeza thamani na mwisho wa siku yeye ndio aliyerithi hisa za Algamish, na yeye Algamish alipokufa alirithi baadhi ya mali zake, na ndio mwisho wa siku akaja kuwa tajiri mkubwa, ndio ambaye anatajwa kwenye hicho kitabu cha The Richest Man in Babylon, tajiri mkubwa wa mji wa Babeli alitajwa hivyo. Sasa Arkad hakuwa mchoyo wa elimu. Yeye pia aliwafundisha watu wa Babeli kuhusu namna ya kupata utajiri, ikiwemo mfalme wa Babeli ambaye alikuwa anaitwa Sargon, ambaye naye kwa sababu ya upendo na wananchi wake, aliwapenda wananchi wake wa Babeli. Sasa alifikia hatua mpaka kumuomba Arkad awafundishe watu namna ya kusimamia mapato yao ili mwisho wa siku wafanye nini? Wafanikiwe. Kwa hiyo mfalme aliwaza mbali. Akasema watu wake wakiwa matajiri basi Babeli nayo itakuwa nini? Itakuwa tajiri. Basi baada ya Arkad, baadaye Arkad akafanya nini? Akakutana nao watu ambao waliteuliwa na mfalme ili wafanye wafundishwe namna ya kumanage pesa zao. Kwa hiyo alikutana na watu 100 kwa kuanzia. Kwa hiyo akaanza kuwapa elimu. Wananchi walikuwa na shauku kweli ya kujifunza. Mwisho wa siku Arkad akawa anawaambia sheria moja baada ya nyingine katika zile sheria saba za fedha. Sawa. Sasa hichi kitabu kwa kweli ni kizuri na natamani baada ya kuangalia video hii ukitoka uende na wewe mwenyewe ukakitafute kitabu cha The Richest Man in Babylon ukisome, upate Madini mengi ambayo huyu mwandishi George Clason ameandika. Sasa tunaendelea. Arkad akaanza kueleza kanuni za fedha. Akaeleza kanuni za fedha. Kanuni ya kwanza kabisa ya fedha akaongelea kuhusu kuweka akiba. Ukisoma hichi kitabu kinaandika kwa juu kabisa pale wakati anaanza kuzielezea hizo kanuni anasema start thy purse to fattening. Start thy purse to fattening. Katika kanuni hii sasa mwandishi anasema katika kila sarafu 10 utakazokuwa unazipata weka 9 kwenye mkoba wako kwa ajili ya kutumia, isipokuwa moja ibakishe kwa ajili ya nini? Ya akiba. Kwenye kitabu anaandika for each 10 coins you put in your purse to spend but 9. Kwa hiyo mwandishi anasisitiza wakati wote ni muhimu kujiwekea akiba. Clason anashauri akiba iwe angalau 10% ya kila unachokipata. Yaani anasema 1 ya 10. Maanake katika 10 tumia 9, moja hakikisha unafanya nini? Unaibakisha, unaiweka pembeni kama akiba yako. Sasa ingawa ukiweka zaidi inakuwa ni nzuri zaidi, si ndio? Kuna wengine wanaweka mpaka 30%, wengine mpaka 50% ya akiba. Lakini kwa mujibu wa hiki kitabu yeye anarekomendi katika kila 10 utakachokipata basi 9 tumia, lakini moja weka pembeni kama akiba. Sasa kwa mujibu wa mwandishi George Clason na kitabu chake cha The Richest Man in Babylon, anasema akimtumia huyo muhusika Arkad, anasema pay yourself first. Maana yake ni kwamba ukipata pesa, jambo la kwanza kabisa ambalo kabla hujaanza kutumia pesa zako kwa ajili ya kununua labda manunuzi mbalimbali au mambo mengine, unatakiwa kwanza kuweka pembeni kiasi fulani cha fedha kwa ajili ya akiba. Yaani maana yake jilipe wewe kwanza. Alafu baada ya hapo sasa pesa inayobaki ndio unaanza kufanya nini? Pesa inayobaki ndio unaanza kufanya matumizi yako. Maana yake unaanza kuwalipa wengine. Kwa hiyo kabla hujawalipa wengine unaanza kujilipa wewe kwanza. Sasa anasema wapo watu ambao wanahisi akiba mara nyingi ni kama mabaki yale ya, yani ukishatumia pesa yako imeisha, sasa ile inayobaki ndio inakuwa nini? Inakuwa akiba. Lakini kwa mujibu wa huyu mwandishi yeye anasema pay yourself first. Yani maana yake akiba inatakiwa iwe sehemu ya matumizi yako. Yani kabla hujaanza kutumia pesa, kabla hujaanza kuwalipa wengine, hujanunua unga, hujanunua mchele, hujapanda daladala ukalipa nauli, hujafanya nini, tenga kiasi fulani cha fedha kwa ajili yako baadaye. Nasema pay yourself first. Kwa hiyo George Clason ndio muasisi wa haya maneno yanayosema pay yourself first. Sasa mwandishi George Clason akiendelea kumtumia huyu muhusika Arkad, anasema nilipata kufikia kuwa tajiri pale nilipoamua kuwa sehemu fulani ya mapato inapaswa kubaki kwangu. Kwa hiyo na wewe ili ufanikiwe lazima ufanye hivyo. Umeona? Anasema kwa Kiingereza ukichukua alivyosema kwa Kiingereza anasema I found the road to wealth when I decided that part of all I earned was mine to keep and so will you. Hapa mwandishi anajaribu kueleza kuwa kila matumizi unayofanya, mfano kununua chumvi, sukari au chochote, hapo ni kama unawalipa watu wengine. Sasa kama hujajengea utaratibu wa kutenga kiasi fulani cha fedha kabla hujaanza kufanya matumizi yako, maana yake kwa mujibu wa huyu mwandishi unakosea. Kwa hiyo kujilipa kwanza ni jambo la muhimu. Ukianza kwa kujilipa wewe kwanza, utajikuta maisha yako yote unafanya yanaboreka. Lakini ukianza kuwalipa wengine, utajikuta maisha yako yote unafanya kazi kwa ajili ya watu wengine na mwisho wa siku utakufa maskini. Sasa katika kusisitiza maelezo yake ya pay yourself first, mwandishi George Clason anaelezea, anasema kama haujilipi wewe kwanza, tafsiri yake wewe hauna tofauti na mtumwa. Maana ukifikiria watumwa wao ndio wanafanya kazi ili tu wapate chakula na wapate pa kulala. Kwa hiyo tunashauriwa hapa na mwandishi wa kitabu cha The Richest Man in Babylon kwamba we should pay ourselves first, tujilipe sisi kwanza. Anza kujilipa wewe kabla hujaanza kufanya matumizi yako. Sasa kanuni ya pili ya fedha, mwandishi George Clason anasema dhibiti matumizi yako. Anasema control thy expenses. Sasa mwandishi anasema ili uweze kuweka akiba angalau 10% au zaidi, lazima upunguze matumizi yako. Kwa hiyo inawezekana swali likawa tunajiuliza, sasa mimi napokea kamshahara kadogo namna hii, Inawezekana vipi tena niweze kuweka 10% niiweke pembeni nisiitumie wala kufanya kitu chochote kwa ajili ya matumizi ya baadaye? How can I do that? Kwa hiyo mwandishi George Clason anasema ili uweze kufikia, ili uweze kuweza kuweka angalau 10% ya kipato chako pembeni, basi ni lazima upunguze matumizi ya pesa zako. Sasa njia pekee ya kuweza kufikia hivyo ni kujifunza kuishi chini ya kipato chako ili kuepuka kufanya matumizi yasiyo ya lazima. Sasa mwandishi George Clason anasema usipogangamara mara zote matumizi yako yatakuwa sana na mapato yako, yani yatakuwa sawa sawa na mapato yako, na mwisho wa siku unaweza ukajikuta unabaki na akiba sifuri kila mwezi. Kwa hiyo unaweza ukajikuta umepokea 10,000, 10,000 yote inaisha, unabaki na sifuri. Sawa. Unakuta kwa mfano, chukua mfano huu hapa. Unamkuta mtu kabla labda alikuwa anafanya kazi, seme anapewa labda 100,000 kwa mwezi. Alikuwa anaishi, amekaa kwenye chumba cha 50,000, anajaribu kula hapa na pale, maisha yake yalikuwa yanaenda vizuri sana. Sasa siku huyu jamaa akaenda akapandishwa labda cheo, akajikuta analipwa shilingi 300,000. Basi na yeye anataka ahame sasa kutoka kwenye ile nyumba aliyokuwa anaishi, anaenda kwenye nyumba ya hali ya juu, anaenda kukaa mbali na alipokuwa anakaa. Mara kwanza alikuwa anaenda kazini kwa mguu, sasa anaanza kupanda taxi, anaanza kupanda bajaji, sijui nani. Yaani kadri maisha yake yanapopandisha na yeye anajikuta anapandisha matumizi. Lakini tukirudi kwa mwandishi George Clason, yeye anatuambia ni kwamba ili ufanikiwe inabidi upunguze matumizi yako. Hiyo ndo kanuni ya pili ya fedha kwa mujibu wa mwandishi George Clason. Sasa hii nitakueleza zaidi. Kwa mfano, wakati kipato chako kilipokuwa labda tuseme 500,000 kwa mwezi, unakuta ulikuwa unaishi labda kwenye nyumba ya shilingi 50,000 kama nilivyokuambia. Sasa mara mshahara unakuta unapanda labda unafika 800,000, hapo ndo unaanza kusa, kama unakuta kama pepo hivi linakuingia, pepo la hela, unaanza kuwashwa, unataka kuhama, utaanza kuwa na maneno, hii nyumba sio ya hadhi yangu, unaanza kuwaza kwa eti kupanda daladala unaweza pata magonjwa, mbona hukupata hayo magonjwa wakati ulipokuwa unalipwa 500,000? Unajikuta unaanza kupandisha status ya maisha yako, kumbe bila kujua ndio unajiwekea, unajiua taratibu taratibu yani. Mwisho wa siku unajikuta hauwezi kabisa kuweka akiba. Sasa ukisoma vizuri hichi kitabu cha The Richest Man in Babylon utagundua iwapo hautadhibiti matumizi yako, ikitokea kwamba utashindwa kudhibiti matumizi yako, utajikuta unazidi kushuka kuwa nani? Kuwa maskini. Wewe unajaribu kutaka kuwaonyesha watu kwamba maisha yako ni mazuri, kwamba wewe una pesa nyingi, lakini kiuhalisia wewe huna hicho. Unapandisha hadhi ya maisha yako, lakini kiuhalisia wewe ni mtu wa kawaida kabisa. Sasa huhitaji kufanya hivyo ili ufikie utajiri wa halali, utajiri halisi ambao sio utajiri wa kuwaonyesha watu. Inabidi uishi kwanza chini ya kipato chako. Hivyo ndio itakuwezesha wewe kuweza kuweka akiba kiasi fulani cha fedha katika maisha yako, na mwisho wa siku utayaboresha maisha yako. Wewe unajikuta unaonyesha watu mimi tajiri, mimi, kumbe ndani ya nafsi yako unateseka, una madeni yamekujaa, yani unanuka madeni kabisa kabisa. Unakuwa mtu wa ajabu, unacheka na watu, kumbe ndani ya nafsi yako unalia. You will never become rich without controlling your expenses. Kwa hiyo ni muhimu, muhimu, muhimu sana kuhakikisha kwamba una control expenses zako. Sasa njia nzuri ya kuweza kudhibiti matumizi yako ni kuhakikisha kuwa akiba inakuwa sehemu ya matumizi yako. Na kabla ya kuanza kufanya matumizi, hakikisha unaitenga akiba yako kwanza. Yaani ukichukua income minus expenditures equals to what? To savings. Yaani yale matumizi yako ya kawaida yale, ukichukua kiasi ulichokipata, ukitoa matumizi yako muhimu na matumizi yako ya kawaida, kinachobaki kinatakiwa kiwe nini? Kiwe ni saving yako. Lakini hicho utakitenga mwanzo kabla hujaanza kufanya matumizi yako. Sasa na njia pekee ya kufanikiwa katika hili ni jambo la kuwa na bajeti. Ni vizuri kujiwekea utaratibu wa kutengeneza bajeti. Karibuni 99% ya watu sasa Tanzania hawatumii bajeti. Yeye akipata hela, hela ndio inamuongoza nini afanye. Sasa ili uweze kufikia mafanikio, ili uweze ku control expenses zako, ni muhimu kuwa na bajeti. Sasa ili uweze kubajeti pesa zako, ni vizuri ukayagawa matumizi yako katika makundi. Sasa kuna makundi, mara nyingi tunasema kuna makundi makuu matatu.
Kundi la kwanza kabisa ni lile kundi la mahitaji ya lazima, tunasema needs. Alafu kuna kundi la mahitaji ambayo sio ya lazima. Yale lazima maana yake ni kwamba ukiyakosa kuna hatari, unaweza ukafa, ukaumwa, ukapata tabu. Lakini kuna yale ambayo sio ya lazima tunayaita wants. Sasa haya ambayo sio ya lazima George Clason yeye anaita discretionary spending. Lakini kundi la tatu katika hayo makundi matatu tuliosema ya kuyagawa matumizi, kundi la tatu sasa linaitwa akiba. Kwa hiyo kunakuwa na makundi matatu, ukipata pesa zako inabidi uzigawe. Kundi la akiba, kundi la wants au matumizi yasiyo ya lazima, na kundi la needs, yale matumizi ambayo ni ya lazima. Sasa kwa uelewa wangu wa hichi kitabu cha The Richest Man in Babylon na pia vile katika kujiongeza kusoma vitabu vingine vingine, maanake unatakiwa utenge angalau kiasi cha 50% ya kipato chako kama matumizi yako ya lazima. Na unaposema matumizi ya lazima ni yale ambayo yanahusu kula, kulala, mfano kodi, chakula cha nyumbani, huduma ya afya, mavazi. Haya manake ni matumizi yale ya lazima. Kwa hiyo katika kipato utakachokipata angalau 50% ya kile kipato utakachokipata basi ni muhimu, ni kwa ajili ya matumizi ambayo ni muhimu. Sawa. Lakini pia katika haya ya lazima kuna mengine anaweza akaingia hapo kama sadaka, kama wewe ni muumini, kuna habari ya fungu la kumi unatakiwa utoe, kuna habari ya sadaka, lakini bila kusahau pia madeni nayo yanaingia katika hilo hilo kundi linaitwa kundi la matumizi ambayo ni ya lazima. Kwa hiyo tunapogawa matumizi yake katika makundi matatu, maana yake la kwanza tunaita matumizi ya lazima, ya pili tunaita matumizi yasiyo ya lazima, na ya tatu tunaita akiba. Kwa hiyo tumesema kwamba angalau tukiweka 50% ya kile ya pesa tunayoipata kwa ajili ya matumizi ya lazima, alafu hizi zingine nitakuendelea kukuelezea. Sasa unaposema matumizi ya lazima kwa 50%, maanake ni kwamba kama unapewa labda milioni 1, maanake 500,000 itahusika kwenye matumizi ya lazima. Sasa ile 50 nyingine inagawanywa vipi? Kuna wengine ambao wanagawa 30% ya kile kilichobaki, 30% wanaifanya kama matumizi ambayo yasiyo ya lazima. Alafu 20% inayobaki ndio ambayo wanaifanya kama nini? Kama akiba kwao. Lakini kwa mujibu wa George Clason, yeye amekwenda tofauti. Yeye anasema akiba ni 10%. Ingawa ukijenga tabia ya kujiwekea akiba, itafika kipindi utaipandisha kwa 20%, baadaye utaipandisha kwa 30%, hivyo hivyo. Lakini mwisho wa siku hakikisha matumizi yako ya lazima hayapungui 50%. Tuachane nayo, tuendelee na kujadili kitabu chetu cha The Richest Man in Babylon. Natumaini na wewe unahamasika, unakifurahia kitabu kama ambavyo mimi nimekifurahia. Sasa mwandishi George Clason anasema kanuni ya tatu ya fedha ni kufanya pesa zako zikufanyie kazi. Maanake make thy gold multiply, naandika kwenye hicho kitabu. Hapa mwandishi anaeleza kuwa kuweka tu akiba hakukufanyi kuwa tajiri. Unatakiwa uwekeze fedha zako ili zikuzalishie fedha zaidi. Umeona? Kwa hiyo hauishii tu kuweka akiba, unatakiwa uziweke pesa zako sehemu ambayo itakuzalishia fedha nyingine. Kwa hiyo mwandishi anasema kanuni ile ya kwanza na ya pili itakusaidia wewe kuweza kuifanya kanuni hii ya tatu ifanikiwe. Maanake ni kwamba kanuni ya kwanza anakwambia tenga angalau 1 ya 10 ya kipato chako ukiweke pembeni. Kanuni ya pili anakwambia control thy expenses. Ili uweze kuitimiza kanuni ya kwanza lazima uhakikishe unapunguza matumizi yako. Lakini katika hii ya tatu anasema ukishaiweka ile pembeni sasa ifanye izae. Sasa Clason anasema katika kila shilingi utakayoiweka kama akiba lazima uiwekeze ili izalishe fedha zaidi. Anasema ukipata faida kutokana na kuiwekeza hiyo fedha yako, sasa hiyo faida pia na yenyewe iwekeze tena, sawa, ili ikuzalishie fedha tena. Sasa anasema you are effectively building an army of workers that are earning money for you. Yani you are building an army of workers. Yani pesa yako unaifanya kama mzalishaji wa pesa zako zingine. Kwa hiyo ukichukua pesa yako ukaiweka sehemu ikazalisha fedha, ile fedha iliyozaliwa na ile fedha yako iliyokuwepo unazirudisha tena kule ziendelee kukuzalia pesa, pesa na pesa tena. Sasa baada ya kusoma kitabu hichi cha George Clason, Mtu anaweza kuanza kujiuliza maswali sasa, wapi niwekeze? Sijui huyu jamaa anaongelea kuhusu kuwekeza, huyu jamaa anaongelea kuhusu sijui kuweka akiba. Sasa mimi nafanyeje? Sasa ziko sehemu nyingi ambazo unaweza kuwekeza, mfano kwenye masoko ya mitaji, unasema capital markets, yeah? Au kwenye masoko ya fedha, financial markets, au kwenye unaweza ukaweka kwenye mali zisizohamishika, tunasema real estates, yeah? Kama ukijenga tabia ya kuwekeza, jua kabisa kwamba hizo fedha zako hizo zitaongezeka. Kama George Clason anavyosema, make your money work for you. Sasa uwekezaji unaweza kuwa mgumu kwa wale wenye vipato vidogo, lakini nchi zinazoendelea kuna namna nyingi ya kuwekeza hata kwenye wale wenye vipato vidogo kabisa. Kuna namna ambazo mtu unaweza kuwekeza hata ukiwa na vipesa vidogo. Unaweza usiweze kuwekeza kwenye financial markets au capital markets, kwenye mahisa huko kwenye nini, lakini kuna kitu kinaitwa uwekezaji wa pamoja, wanaita collective investment. Kwa mfano hapa Tanzania kuna kampuni ambayo inahusika na uwekezaji wa pamoja. Kuna kampuni inaitwa UTT. Ambapo wewe unachukua pesa yako kidogo, yule anachukua pesa yake kidogo, na yule mwingine anachukua, mnatengeneza kifungu chenu cha pesa, hichi kinakwenda kuwekeza kwenye makampuni makubwa makubwa. Sasa faida ikipatikana, ile faida inaanza kugawanywa kwa nyinyi wote ambao mmefanya nini, mmewekeza. Kwa hiyo ukipata muda, tembelea mitandao ya kijamii, tafuta kitu kinaitwa UTT AMIS, uone wanafanyaje kazi na namna gani ambavyo inaweza kukusaidia na wewe ukaanza kuwekeza taratibu taratibu baada ya kuwa umeelewa kuhusu hichi kitabu cha The Richest Man in Babylon kilichoandikwa na George Clason. Sasa lakini katika hayo mwandishi George Clason anaweka msisitizo kuhusu uwekezaji. Anasema usiwekeze sehemu kwa sababu tu kuna mtu amekwambia uwekeze. Kwa mfano hapa mimi nakuelekeza kuhusu kuwekeza. Sasa wewe unatoka hapo unaanza wewe mimi naenda kuwekeza kule. Anasema wekeza sehemu ambayo kwanza umejielimisha kuhusu uwekezaji huo. Yaani maana yake ni kwamba ili uweze kuwekeza, jambo la kwanza kabisa unalotakiwa kulijua ni kujielimisha kuhusu uwekezaji. Sasa ukiona fursa, mtu anakuelezea kuhusu fursa fulani labda nzuri, inakuvutia, unaona kweli bwana hii itanisaidia hii sijui nini na nini na nini. Sasa kabla ya kuamua kuwekeza, tumia muda wako kujifunza kuhusu uwekezaji huo. Yaani ukishajiridhisha kwamba okay, kweli hapa kuna faida na inafanya kazi hivi na hivi na hivi, sasa hapo ndio unawekeza sasa. Sasa iwapo hautaelewa, watafute wataalamu wa kuelewesha masuala hayo. Yaani mpaka uhakikishe umeelewa ndio utafanya nini? Utaanza kuwekeza. Kwa hiyo yatafute maarifa. Kabla hujapata maarifa usihangaike na habari ya kuwekeza. Kwa hiyo tafuta kwanza maarifa ndio uwekeze pesa zako. Acha tamaa. Kama unataka kuufikia utajiri wa kweli, acha tamaa. Hakuna utajiri waseme lete milioni 1 baada ya miezi 6 itazaa mara 3. Aisee, ndugu yangu, utapigwa. Hamna uwekezaji wa namna hiyo. Sawa. Sasa mwandishi George Clason anatueleza kanuni ya 4 katika kitabu chake cha The Richest Man in Babylon. Kanuni hii inasema linda utajiri wako, guard thy treasures from loss. Umeona anavyotelekeza hizi kanuni 7. Tumeshajadili kuanzia kanuni ya kwanza kabisa. Sawa. Weka 1 ya 10 ya pesa zako, control thy expenses, lakini ile ifanye pesa yako izae zaidi. Lakini kwenye hii ya 4 anakwambia linda utajiri wako, guard thy treasures from loss. Anasema mtu yoyote atakayekubali ushauri toka kwa mtu ambaye hana utaalamu wa masuala ya fedha atalipa kwa akiba zake. Yaani mtu anakushauri kuhusu mambo ya fedha na yeye hana utaalamu wa mambo ya fedha, basi maana yake kuna hatari ya wewe kuingia shimoni. He who takes advice about saving from one who is inexperienced in such matters shall pay with his savings for proving the falsity of their opinions. Umeona? Kwa hiyo unatakiwa mtu upate ushauri kwa yule mtu ambaye anayaishi yale ambayo anayasema. Anayokuelimisha ndiyo unayomuona anayafanya. Sasa mwandishi anaonya ni rahisi sana kujikuta umepoteza pesa zako au ukafanya uwekezaji mbaya. Anasema njia nzuri ya kupunguza hatari hizo ni kwa kujifunza kwa watu ambao wamefanikiwa katika masuala ya fedha. Sasa jifunze kutoka kwao au wanaya practice hayo masuala ya fedha. Sasa hapa kwenye habari ya kujifunza nikwambie jambo. Ushajiuliza kwenye mitandao ya kijamii wewe unawafollow akina nani? Ni watu gani ambao ndio followers lako? Lengo lako la kuwafollow ni lipi? Unajifunza nini kutoka kwao? Hivi ni kweli wewe unanunua bando ili uone nani kamfumania nani?
Hivi ni kweli unanunua bando ili ukaone picha ya uchi? Hivi ni kweli unanunua bando ili ujue kwamba fulani na fulani ni wapenzi? Kama ukijikuta hizo ndo sababu zako, basi matumizi yako ya pesa sio mazuri. Sasa lakini kama unanunua bando kwa lengo la kutaka kujifunza mambo mbalimbali ikiwemo mambo ya fedha, basi anza kwanza kwa kuangalia ni watu gani unawafollow. Umeona? Kwa hiyo ninayesema na wewe hapa naitwa Augustino Mwogosi. Kwenye Instagram utanipata kwa jina la Mogosia. Kwa kunifollow mimi unaweza ukapata kujifunza mambo mengi ya uhusiano na fedha, teknolojia na vitu vingine ambavyo vya maisha ya kawaida. Kwa hiyo anza leo kurudi kwenye watu unaowafollow, angalia wewe unafollow wakina nani. Sasa njia nyingine ili uweze kulinda fedha zako, ukiacha habari ya kujifunza au nini, jifunze kutawanya uwekezaji wako. Naposema kutawanya uwekezaji, hii tunaita diversification. Yaani wanasemaga kwenye mambo ya fedha wanasema usichukue mayai yako yote ukaweka kwenye kapu moja. Yaani jifunze kutawanya. Hata ikitokea leo hii umejikwaa kwenye kapu hili, basi mayai yatakayoanguka ni machache. Sasa wataalamu wa mambo ya fedha wanasema do not put all your eggs in one basket. Hivyo unatakiwa utawanye nini? Uwekezaji wako. Sasa hili ni jambo la muhimu sana. Usiweke tu pesa zako kwenye hisa peke yake. Kwa mfano, labda wewe unawekeza kwenye hisa, usiweke kwenye hisa peke yake. Au labda umeweka kwenye akaunti za dhamana peke yake. Labda umesema naweka kwenye deposit accounts kwenye mabenki. Au labda umeamua tu wewe unaweka kwenye mali zisizohamishika tu, labda real estate tunazungumzia. Jenga tabia ya kutawanya uwekezaji wako. Umenunua labda viwanja huko, umejenga nyumba, umeweka wapangaji, huku umenunua hisa, huku una hela UTT, huku labda una kibajaji kinafanya kazi hapa na pale. Kwa hiyo uwekezaji wako unatakiwa ufanye nini? Utawanye. Basi tuendelee na uchambuzi wetu wa kitabu cha The Richest Man in Babylon. Sasa kanuni nyingine kwa mujibu wa George Clason anasema miliki nyumba yako mwenyewe. Make of thy dwelling a profitable investment. Anasema if a man setteth aside 9 parts of his earnings upon which to live and enjoy life, if any part of these 9 parts he can turn into a profitable investment without detriment to his well-being, then so much faster will his treasures grow. Kuwa na umiliki wa nyumba wako kunakupa angalau confidence, na pia kuna kusaidia kupunguza matumizi. Kwa hiyo utakapofanya investment, lakini mwisho wa siku have your dwelling. Kanuni ya sita ya fedha kwa mujibu wa kitabu cha The Richest Man in Babylon anasema jihakikishie mapato kwa siku zijazo au jiandae kustaafu. Ensure a future income. Anasema ukiwa bado kijana, anza kujitengenezea namna utakavyokuwa unaendelea kupata kipato wakati utakapokuwa mzee. Yaani leo hii kuna hela unazipata. Sasa ushawaza wakati leo hii utakapokosa nguvu ya kuweza kufanya kazi hiyo unayoifanya, umefikia umri ambao huwezi kufanya kazi tena. Je, umejitengenezea namna ya wewe kuwa na kipato kipindi hicho kitakachokuwa kinaingia hata kama ukiwa hufanyi kazi? The life of every man proceedeth from his childhood to his old age. Nikusomea maneno kutoka kwa mwandishi George Clason. Nasema this is the path of life and no man may deviate from it unless the gods call him prematurely to the world beyond. Therefore, do I say that it behoves a man to make preparation for a suitable income in the days to come when he is no longer young, and to make preparation for his family should he be no longer with them to comfort and support them. Kwa hiyo tengeneza namna ambavyo ukifikia umri wa uzee basi una uwezo wa kuendelea kupata kipato hata kama hautakuwa na nguvu ya kufanya kile ulichokuwa unakifanya. Sasa mwandishi George Clason anasisitiza kuwa ni muhimu kujiandaa kwa maisha ya baadaye. Masuala ya pesa yanaweza kubadilika ghafla. Unaweza leo ukajiona uko salama kwamba una hela, upo na kazi nzuri, lakini hujui kesho itakuwaje. Inawezekana kesho ukaumwa kiasi kwamba ukashindwa kabisa kufanya kazi. Sasa ukajikuta hauhitajiki tena, labda ulikuwa unafanya kazi kwenye kampuni fulani, wewe ni mtaalamu, ni fundi mzuri kabisa, una maguvu, Lakini swali linabaki kujiuliza, umejiandaaje ikitokea leo hii huo mkono unaotumainia kufanya hizo kazi ukakatika? Au ukapata janga lolote kubwa? Umeona? Kwa hiyo ni muhimu sana kuwa na uwekezaji wa muda mrefu ambao huo uwekezaji wa muda mrefu utaweza kukusaidia wewe hapo baadaye. Kwa mfano, George Clason anazungumzia kitu kinachoitwa faida jumuishi, compound interest, ambayo mara nyingi ukifanya uwekezaji ambao uko chini ya faida jumuishi unaweza kuja kukusaidia kipindi ambacho utajikuta uko juu ya mawe. Umeona? Lakini pia jambo lingine la msingi ni ukijijengea utaratibu wa kuwa unaweka akiba ya dharura ili lolote likitokea angalau unakuwa upo tayari. Na wataalamu wa fedha wanasema akiba ya dharura ambayo mtu anatakiwa uijaze kufikia angalau mara 3 mpaka mara 6 ya matumizi yako. Yaani maana yake ni kwamba kama wewe matumizi yako kila mwezi ni shilingi 500,000, basi unatakiwa uitengeneze akiba ya dharura kufikia 1,500,000 au milioni 3. Maana yake mara 3 mpaka mara 6 ya matumizi yako ya mwezi. Maana yake ni kwamba leo hii ukipata dharura, basi una uwezo wa kukaa angalau miezi 6 bila kufanya kazi na maisha yako yasibadilike yakawa yale yale. Kwa sababu yapo majanga mengi sana ambayo hatuyatazamii ambayo yanaweza kutokea wakati wowote. Hivyo ni muhimu kujiandaa na maisha ya baadaye. Tumalizie kanuni yetu ya 7 kwenye kitabu chetu The Richest Man in Babylon. Kanuni ya 7 ya fedha kwa mujibu wa George Clason anasema wekeza kwa ajili yako. Improve thy ability to earn. Mwandishi anasema fursa ni kama mungu wa kike mwenye maringo ambaye hana muda wa kupoteza kwa wale ambao hawajiandai. Opportunity is a hot goddess who wastes no time with those who are unprepared. Sasa asset kubwa ambayo ni kubwa kuliko yote ni akili yako. Kwa hiyo wekeza kwenye akili yako. Hivyo ili uweze kuongeza uwezo wako wa kufikia utajiri ni lazima uwekeze kwenye maarifa. Ongeza maarifa ili uweze kuwa kwenye nafasi nzuri ya kupata zaidi. Fikiria ni mabadiliko gani ambayo unapaswa kuyafanya ili uweze kuongeza namna ya kupata pesa. Wekeza kwenye kujifunza, wekeza kwenye maarifa. Kama hivi saizi unaangalia hii video, maana yake unajifunza pamoja nami. Kwa hiyo wekeza kwenye maarifa ili utumie hayo maarifa kupata fedha. Sasa wekeza kwa ajili yako ina maana gani? Ina maana kwamba unawekeza zaidi unawekeza kwenye ujuzi, lakini pia unawekeza pia kwenye afya yako, lakini pia wekeza kwenye kutengeneza tabia njema ambayo itakufanya uwe bora. Ulikuwa na tabia ya kulala labda mpaka saa 4, saa ngapi? Acha, amka asubuhi mapema, nenda kazini, fanya kazi, fanya mazoezi, linda afya yako ikae vizuri, fanya mazoezi, soma vitabu mbalimbali, jenga tabia ya kusoma vitabu vya maarifa ya kifedha, iwe usiku kabla hujalala, lakini pia usiwe mchoyo wa maarifa. Ukijifunza kitu, sema na wengine juu ya kile ambacho umejifunza. Hii itakusaidia. Itawasaidia wale, lakini pia itakusaidia na wewe. Kwa sababu kupitia kwenye kuwafunza wengine unajikuta na wewe unajifunza zaidi. Lakini zaidi ya yote, acha kuzurura. We kila kukicha mara uko kwa Joni, mara kwa Hamisi, mara kwa Fatuma, mara kwa nani. Tenga angalau wakati fulani fulani wa kuwa peke yako, tenga muda fulani fulani wa kuwa na familia yako. Acha tabia ya kuzurura zurura. Kuna watu ambao kila kukicha, yani wao wanasema oh, waliofanikiwa utawasikia wakisema huyu ana bahati kupata nani, huo utajiri, huo utajiri bwana, sijui babake alikuwa tajiri, oh, sijui kasoma shule nzuri. Fursa kibao zinakuja, mtu unaziacha zinapita, wala haujaribu hizo fursa. Wewe unaishia kukaa vijiweni tu, unasema wengine wanafanya juhudi kuondokana na umaskini wao, unakaa unawasema tu, zinakuja fursa hapo hutaki kuzijaribu, unakimbia. Unafuata tu mambo ya mkumbo mkumbo ambao mwisho wa siku haukusaidii. Sasa huo muda unaotumia kulalamika, ni muda ambao ungekaa na kuwaza ni namna gani unaweza kubadilisha maisha yako ili uweze kufanikiwa katika maisha. I say, Tuendelee na kitabu chetu cha The Richest Man in Babylon. Katika sehemu ya mwisho ya kitabu hichi mwandishi George Clason anaeleza kile ambacho amekiita sheria tano za dhahabu. Katika hichi kitabu kuna mambo mengi, mimi najaribu kuchukua haya mambo ya msingi. Sasa katika Five Laws of Gold anasema ahead of you stretches your future like a road leading into distance. Along that road are ambitions that you wish to accomplish, desires you wish to gratify. To bring your ambitions and desires to fulfillment, you must be successful with money. Sasa sheria tano za dhahabu nitazieleza tu haraka haraka kwa kifupi, kutokana na kwamba tumetumia muda mrefu kuongea kuhusu kitabu hichi cha The Richest Man in Babylon. Sasa sheria ya kwanza anasema fedha huja kirahisi kwa yule ambaye ataweka angalau 10% ya fedha zake anazopata. Anasema gold comes easily to those who save at least 10% of their earnings. Kwa fedha inakuja kirahisi kwa yule ambao angalau anatenga 10% ya kile anachokipata. Hiyo ni sheria ya kwanza ya dhahabu. Sheria ya pili ya dhahabu anasema fedha hufanya kazi kwa uaminifu na kuzaa zaidi kwa ajili ya mtu ambaye atazitafutia pesa hizo kazi ya kufanya. Wewe umepata pesa, je, unazitafutia kazi ya kufanya? Anasema gold labors deliberately and multiplies for people who find this gold a profitable employment. Kwa itafutie fedha yako kazi ya kufanya. Maana yake ni kwamba ichukue fedha yako badala ya kukaa nayo chini ya mto, chini ya godoro au umeiweka tu benki, itafutie kazi, iwekeze. Nunua hisa, wekeza kwenye hati fungani za serikali, wekeza katika mutual funds kama UTT na kadhalika. Hiyo ndiyo namna ya kuitafutia fedha yako kazi. Sheria ya tatu ya gold inasema fedha hung'ang'ania mtu anayewekeza pesa zake kwa watu wenye ufahamu wa fedha. Gold clings to the people who invest their gold with wise people. Unasema unataka ushauri wa kidaktari, unaenda kwa fundi gereji. Ni kweli? Hapana. Kwa hiyo ukitaka ushauri wa kifedha nenda kwa watu wa fedha. Ukitaka kuwekeza kufanya mambo yanayohusiana na fedha, watafute watu wanaohusikana na fedha. Sasa tukiendelea katika sheria ya nne ya fedha inasema fedha humkimbia mtu yoyote atakayewekeza kwenye maeneo ambayo hana ufahamu nayo. Anasema gold slips away from people who invest in unfamiliar purposes. Sheria ya tano inasema fedha humkimbia yoyote ambaye atalazimisha fedha izae hata katika maeneo ambayo sio rahisi kuzalisha fedha. Kuna watu leo hii wanakimbia kwenye vitu vinavyoitwa uwekezaji wa uongo, uwekezaji wa kusema kwamba leo lete 10,000, baada ya wiki nitakupa 15,000. Hapana. George Clason anasema gold flees from people who force gold into impossible earnings. Kwa hiyo katika kumalizia kitabu hiki kizuri sana The Richest Man in Babylon, mwandishi anajaribu kutueleza kwamba siri ya kupata utajiri imejificha kwenye matumizi. Anasema punguza matumizi, tumia fedha kidogo uwezavyo, weka akiba kiasi unachookoa. Baada ya kutumia kile kupunguza matumizi yako, basi kile unachokiokoa kiweke akiba ambacho umekiokoa kutoka kwenye matumizi, ili mwisho wa siku ile akiba uweze kufanya nini? Uweze kuiwekeza. Lakini zaidi anakwambia wekeza pia kwa ajili yako mwenyewe, jiongezee maarifa ili fursa zikukute muda wote uwe tayari, uwe unayajua mambo. Wekeza kwenye elimu, uwe na ujuzi mbalimbali, wekeza pia kwenye elimu ya fedha, zaidi zaidi wekeza kwenye afya yako, maana usipokuwa na afya hutaweza hata kuwekeza hizo pesa zako katika mambo mengine. Sasa mwandishi pia mwishoni mwa kitabu hichi anatueleza kwamba kuwa tajiri ni sawa na kuwaza pesa kama ulivyo mti wa matunda. Yaani unatakiwa uiwaze fedha kama ilivyo mti wa matunda. Huo mti wa matunda unaota taratibu sana kutoka kwenye mbegu, lakini ili wote unahitaji maji na unahitaji mwanga. Sasa hizi kanuni saba za fedha tulizojifunza ndio kama chakula kwa ajili ya mti wako wa fedha. Kwa hiyo ufikirie utajiri kama mti fulani ile wa fedha, alafu Unahitaji maji, unahitaji mwanga, vitu vya namna hiyo. Sasa umepata kujua kuhusu sheria za fedha. Kwa hiyo unaweza kuzitumia hizi kama ndio chakula chako. Sasa hizi peke yake haziwezi kukusaidia kama hakuna mwanga. Yaani maana yake mwanga ninapozungumzia, unahitaji juhudi, unahitaji msimamo, consistency. Sawa, weka mipango yako ya kifedha vizuri na hakikisha unaisimamia mipango hiyo bila kuendeshwa na mtu mwingine yoyote. Alafu mwisho wa siku uone kama hayatakuja kukufurahisha. Kwa hiyo tumejadili pamoja kitabu kinachoitwa The Richest Man in Babylon, kitabu kilichoandikwa na mwandishi